Unapokwenda kukutana na champion mwenye nafasi kubwa duniani katika watu waliokusanya, hata Manchester wanasubiri, waliokusanya vikombe, lazima uwe na hofu. Yaani ukiongea kwa kiburi au kwa dharau, akili yako sio nzuri.
Kwa hiyo hao wanaosema Mwarabu atoki tunamtoa, wao uishi nao hao.
Hakuna, haiwezekani. Tunamfunga kwetu, lakini kumuondosha, kwa sababu ukimuondosha ni jambo kubwa sana. Kama mizinga imepiga mlima umesambaa, ndio kumuondosha yule. Yaani uandae mizinga yako ipige mlima mpaka usambae, uwe kama ile wazo yote inasambaratika, inakuwa kama kijangwa.
Ndio sawa na Simba kumtoa Ahly.
Ndio kama Simba kumuondosha. Angalia kwenye usajili wako ulivyojiandaa wewe, kitu cha kwanza, kwa sababu sisi hatuendi kucheza, wanaenda kucheza wachezaji. Umeleta vifaa gani? Twende mbele turudi, kifaa ambacho kinaweza kuperform nje ya Tanzania. Ni mchezaji gani uliyemleta?
Inonga anacheza.
Inonga ni beki, namkubali, saluti. Anayekwenda kushinda.
Kwa hiyo kina Baleke una imani nao.
Nao ni wa kawaida, tofauti na ile miamba. Wale angalia mtu anamlipa bei gani. Sisi hao tumeenda kuwachukua wapi? Onana umeenda kumchukua wapi?
Right.
Ngoma umeenda kumchukua wapi?
Katoka zake Sudani hapo.
Sudani bado angekuwa na, yani narudia kwamba angekuwa mzuri asingekuwa Sudani. Angekuwa yuko mbele hapo kati. Kama hao ambao wanacheza, kama hao wanaocheza El Hilal, hao huo mshahara unalipwa dola 100,000 ni mchezo wa kwenda kucheza Ufaransa, kucheza mpaka Uingereza, wapo wachezaji wanalipwa 100,000.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wamezuiwa kwa sababu ya pesa. Ni sisi hatuwezi. Sasa tunakuwa tunaongea maneno mengi.
kesho mzee Mwenda si tu enjoy tu, matumaini madogo.
Tuna enjoy tunashinda hapa, nimekwambia Kasuga vipi? Hapa tuna enjoy tunashinda, lakini sio kuwaondosha katika mashindano.
Itakuwa ngumu.
Haiwezekani.
Ebo kuna kitu
Si kwa mara ya kwanza El Hilal kuuawa na Simba. La niongee kiufundi, ile ni timu kubwa. Ila najua tutapata bao moja bila hapa. Ila ngoma ni kuitoa. Ila kwa hapa tunamlalua. Na kesho atakuwa mfungaji ni Kibu Denis.
Kibude. Kwa nini unaona goli moja?
Na wajua wale ni watu bora.
Kwa hiyo ni ngumu kuwafunga bao kuanzia mbili.
Ni watu bora. Nakwambia atawafunga Kibu Denis moja bila basi.
Sasa hayo mazingira ya bao moja ambayo unaona hauoni kama ni ngumu nyie kutoboa sasa kwenda hatua inayofuata.
Kusema ule ukweli hatuwezi kuwaondosha. Umeona wanakuonyesha sasa kwenye uwanja wao. Kwanza mimi nilitaraji mechi zitachezwa saa 10, lakini ndio ilikuwa imepangwa toka awali. Unaona, kwa sababu ya ukubwa wao wameamua kuiforce kafu kuwapeleka kwenye saa 11. Wanajua madhara ambayo yangewakuta mida ya saa 9 au saa 10. Wanajua Mwarabu kwenye jua kali, wanamkumbuka Miquissone alichowafanya ni nini. Kwa hiyo
Na mzee Mwenda sina kumbukumbu ya kuona ukiwa unaongea kwenye hiyo mood. Inaonekana una wasiwasi. Unahofia nini wakati?
na kawaida unapokwenda kukutana na champion mwenye nafasi kubwa duniani katika watu waliokusanya, hata Manchester wanasubiri, waliokusanya vikombe, lazima uwe na hofu. Yaani ukiongea kwa kiburi au kwa dharau, akili yako sio nzuri.
Kwa hiyo hao wanaosema Mwarabu atoki tunamtoa, wao uishi nao hao.
Hakuna, haiwezekani. Tunamfunga kwetu, lakini kumuondosha, kwa sababu ukimuondosha ni jambo kubwa sana. Kama mizinga imepiga mlima umesambaa, ndio kumuondosha yule. Yaani uandae mizinga yako ipige mlima mpaka usambae, uwe kama ile wazo yote inasambaratika, inakuwa kama kijangwa.
Ndio sawa na Simba kumtoa Ahly.
Ndio kama Simba kumuondosha. Angalia kwenye usajili wako ulivyojiandaa wewe, kitu cha kwanza, kwa sababu sisi hatuendi kucheza, wanaenda kucheza wachezaji. Umeleta vifaa gani? Twende mbele turudi, kifaa ambacho kinaweza kuperform nje ya Tanzania. Ni mchezaji gani uliyemleta?
Inonga anacheza.
Inonga ni beki, namkubali, saluti. Anayekwenda kushinda.
Kwa hiyo kina Baleke una imani nao.
Nao ni wa kawaida, tofauti na ile miamba. Wale angalia mtu anamlipa bei gani. Sisi hao tumeenda kuwachukua wapi? Onana umeenda kumchukua wapi?
Right.
Ngoma umeenda kumchukua wapi?
Katoka zake Sudani hapo.
Sudani bado angekuwa na, yani narudia kwamba angekuwa mzuri asingekuwa Sudani. Angekuwa yuko mbele hapo kati. Kama hao ambao wanacheza, kama hao wanaocheza El Hilal, hao huo mshahara unalipwa dola 100,000 ni mchezo wa kwenda kucheza Ufaransa, kucheza mpaka Uingereza, wapo wachezaji wanalipwa 100,000.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wamezuiwa kwa sababu ya pesa. Ni sisi hatuwezi. Sasa tunakuwa tunaongea maneno mengi.
kesho mzee Mwenda si tu enjoy tu, matumaini madogo.
Tuna enjoy tunashinda hapa, nimekwambia Kasuga vipi? Hapa tuna enjoy tunashinda, lakini sio kuwaondosha katika mashindano.
Itakuwa ngumu.
Haiwezekani.
Ebo, kuna kitu ulikuwa unataka kuongezea kabla ya kwenda kwenye nani kapata nani kakosa?
Nilikuwa nasema kuhusu mabadiliko, labda kuweka sawa mabadiliko ya muda. Sina hakika kama ilikuwa mapema ikasogezwa.
Ratiba ya awali walivyotangaza ilikuwa ni saa 12 moja kwa moja.
Yes, kwa sababu gani mzee Mwenda? Michuano ambayo inakuwa na sherehe za uzinduzi, yaani mchezo wa kwanza wa michuano yote, iwe World Cup iwe nini, ni ngumu kuweka mchana kwa sababu kunakuwa na activities nyingi za uzinduzi.
Hasa siku ya kazi.
Alafu sasa hii imeangukia siku ya kazi Ijumaa, manake ni ngumu kusema utaanza saa 7 shughuli zile mpaka
Siku ya kazi.
Kwa sababu kick off ni saa 12.
yes, saa 12.
It's obvious kuanzia kwenye saa 10 shughuli zitakuwa zinaanza.
Saa 10 ni shughuli za ufunguzi zile zinaanza. Ni kawaida kwa mchezo, sio kwamba kusogezwa ili wewe umejipangia saa 9 wadhuru wao, kwa sababu ni wakubwa wameona mchezo upelekwe juu.
Kwa game ni saa 12. But tunapata break, tunaenda kwenye nani kapata nani kakosa mara baada ya kupiga story za ligi kuu, lakini tumepiga pia story ya Simba. Tutakupa nafasi ya kupiga simu, ukienda vizuri tutakupa nafasi ya kuweza kushare nasi hapa kupitia namba 06 53 23 13 52, 06 53 23 13 52. Utapiga simu tutaweza kuzungumza hapa kwenye nani kapata nani kakosa.
Dakika za nyongeza kwenye
Mkali wa maswali magumu yanayowashinda watu na kuwapiga rungu.
Lukaku Cavani nadhani.
Au basi Mtibwa Sugar sikachukua mara mbili.
Nani kapata? Nga Extra.
Yes, nani kapata nani kakosa kwenye Kipenga Extra. Tupokee simu za wadau hapa tuweze kuwasikia wao wanachambuaje, uchambuzi wao ukoje. Kwenye line kuna mdau. Hello. Yes, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Hello? Hello?
Pia kwema.
Kwema, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mwombo kutoka Manyara.
Bana, naona usikivu kidogo huko sawa sana. Kama eneo ambayo itakuwa mazuri zaidi kwa sababu kwa mbali pia tunasikia mtoto.